Sheikh Sudi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana kwa safari.
Asante shekhe wangu, habari zako bwana?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Ehe, kuna bwana ka chana chana msaafu, clip zake zinazunguka katika mitandao. Unaizungumziaje hii?
Huo ni ujahilia, huo ni ujinga, na especially kwamba yule nadhani atakuwa sio Muislamu.
Ndio.
Na kimsingi Uislamu ni dini ya watu wenye ilmu, kwa sababu kitabu Qur'ani ni kitabu ambacho kinahitaji ufahamu.
Mashallah.
Hiki kitabu kimsingi ndiyo mama wa elimu zote duniani. Sasa angelijua asingekichana, na kwa bahati mbaya kiko katika lugha ya Kiarabu. Wengi wanakuwa hawaelewi, hawana ufahamu wa vitu vilivyopo ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho Mungu amesema kimeletwa kwa watu wenye akili, liqaumi yaqilun, watu wenye akili, liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari, liulil albabi, ni kwa watu wenye vyanzo vingi vya ufahamu. Kimsingi Qur'ani kama hauifahamu, na hata sisi Waislamu pia hatuifahamu, ndio maana tunashindwa kufaidika sana na Qur'ani. Lakini Qur'ani ndiyo mama wa elimu zote, na kila ambacho kimefundishwa ndani ya Qur'ani kina faida na mwanadamu na mazingira yake, na kile ambacho kimekatazwa ndani ya Qur'ani kina madhara na mwanadamu na mazingira yake.
Mashallah. Mashallah.
Yaani katika maisha ya mwanadamu ukimpeleka administrationally, economically, scientifically, biologically, lolote lililoamrishwa ndani ya Qur'ani ukilitazama ukalipeleka kwenye nyanja zote za maisha ya mwanadamu, lililo lililoamrishwa utalikuta lina faida kwenye nyanja zote, na lolote lililokatazwa ndani ya Qur'ani utalikuta lina madhara katika nyanja zote. Sasa hili hawawezi kufahamu isipokuwa ni watu wenye akili na watu wenye elimu. Kwa hiyo yule bwana ni uchache wa akili na uchache wa elimu. Kwa nini nasema uchache wa akili na uchache wa elimu? Labda nikunukulie tu kwa uchache aya moja. Mungu anasema katika sura ya 29 aya nambari 43. Anasema watilka al-amthalu, na hiyo ni mifano ambayo Mungu ameitoa katika Qur'ani. Watilka al-amthalu, huo ni mfano mmoja na iko mingi ambayo iko ndani ya Qur'ani. Watilka al-amthalu nadhribuha linnasi, amewapigia watu katika Qur'ani. Wama yaqiluha illa alalimun, hawawezi kuifahamu watu mifano iliyopo katika Qur'ani. Hawawezi watu kuifahamu Qur'ani isipokuwa ni watu wenye akili na watu wenye ilmu.
Mashallah.
Ulimwengu huu ambayo tuna ghazwa tufikiria, brainwash, vita vya kiakili, uwezo wa akili wa wanadamu wa leo sio yeye asiyekuwa Muislamu, hata Waislamu wenyewe uwezo wa akili wa leo kuifahamu Qur'ani umekuwa ni mdogo. Ije yule bwana yule ndo kabisa. Waislamu wenyewe hawaifahamu Qur'ani, hawako mbali na Qur'ani wala hawataki kuifuata kwa sababu ya uchache wa ufahamu na sio uchache wa akili ambao ni wamejitakia, ni mazingira kutokana na vita maalum vilivyoandaliwa vya kiakili na uchache wa elimu. Kwa hiyo tuseme kwamba hizi ni zama za jahilia, za ujinga, na Uislamu ni dini ya watu wenye akili. Na ndio maana utamkuta mathalani kuna mtu mmoja anaitwa Michael Hart, yuko Marekani, ni mwanasayansi, ni mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu kimoja amekiandika, anasema the 100 ranking most influential person in history.
Mashallah.
Amewaandaa watu 100 ambao ni pekee katika historia ya ulimwengu, bila ya kujali ubinafsi wake na dini yake, kwa sababu ana akili na elimu. Alivyosoma Qur'ani na kusoma sira ya Mtume Muhammad, kamweka Muhammad ndio namba moja, mtu bora kuliko watu wote duniani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu ni kafiri.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa huyo ni kafiri, ni mtu Muislamu asiyekuwa Muislamu mwenye akili na ana elimu. Yule aliyochana hana akili na hana elimu, shekhe wangu.
Allahu akbar.
Mtizame, kuna mtu anaitwa Samuel P. Huntington. Huyu ni lecturer katika Harvard University in United States of America. Huyu kafanya research ya dini kiasi ambacho kwamba alifika mahala, sitaki kuzungumza mengi, lakini katika research yake alifika mahala Akauliza, hivi kuna watu duniani wanaishi kwa kufuata kitabu hiki Qurani? Anawauliza wakufunzi wenzie Marekani.
Allahu Akbar.
Marekani wakamwambia ndio. Wako wapi? Samuel P. Huntington akaambiwa wako Yemeni, Somalia, Saudi Arabia. Amekwenda fanya research huyu bwana kwa pesa yake zaidi ya miaka 3. Karudi research yake, sio Muislamu, Mkristo. Akasema no, hata hao Waislamu mlioniambia nyinyi ni Waislamu bado nawaona hawako sawa. Kama hao ni Waislamu kweli, basi hichi kitabu ni uongo, na kama hichi ni kitabu cha ukweli, wale Waislamu ni uongo, kwa sababu hichi kitabu ndio kitabu pekee kinachotakiwa kurudisha dunia kwenye nafasi yake, kwenye mazingira yote.
Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar.
Hiki kitabu, huyu ni kafiri.
Allahu Akbar.
Sasa huyu aliyechana kwa sababu ya mazingira ya akhiru zamani, hafu tuko chini ya dola ya secular state na jahilia alionayo ujinga maskini, ni mtu ambaye tutaachia BAKWATA watajua na serikali yao watamfanya nini. Asante sana bwana.